Mara tena wanakuja sana, kwa hivyo leo wamekuja tena na wataendelea kuja tena. Kama mnakumbuka, walikuja kipindi kirefu, walisema kuwa tuna matatizo gani, tukawaambia matatizo yetu ni maji. Wakaangalia angalia, wakasema basi tutakusaidieni kuweka mnara, nakumbuka, ili tupate maji katika haya majumba yetu, hususan ni hili ndio ambalo liko karibu, alafu ndo mengine yanasambaa mote.
Maana Mungu alituweka hapa, alituumba tuishi kama familia, mzee kwa kijana na vijana tupate maarifa, tupate hekima kutoka kwa wazee wetu, lakini pia wazee wetu wafurahi kuona vijana wao waliowakuza. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tukaona ni vyema kutengeneza hiki kikundi ili tuweze kuwafikia wazee wenzetu, vijana wenzetu, lakini pia watu wenye mahitaji maalum. Sasa hivi tumerudi kwa ajili ya kutekeleza ule mradi wetu ambao tulisema kwa neema za Mungu na Mungu akitupatia nguvu tutaufanya ili wazee wetu mpate maji. Kwa hiyo Mungu ametuwezesha, tumeungana pia na wenzetu hawa Wazaneti, nao kusudi lao ni hilo hilo, wakasema hatuwezi kubaki nyuma, tukawaone wazee wetu, lakini pia na sisi tutachangia kiasi. Kwa hiyo tumekuja hapa, dhumuni letu kubwa kabisa kwa leo ni kuja kuwaambia kwamba rasmi kesho tunaanza kuleta material, tunaanza kuleta simenti, tunaanza kuleta mchanga, tunaleta kokoto ili kazi ianze kufanyika. Karibisha katibu wa Catch Dream kwa ajili ya neno la shukrani, halafu pia tutamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi wazee wetu, lakini pia kwa ajili yetu sote na kuwaombea wengine dua. Basi nimkaribishe na
Tunakwenda kuanza suala la ujenzi, lakini kiroho, yani kizungumza kiroho, si mnanisikia vizuri eh? Kiroho yani mambo yanayohusu Mungu. Tuko hapa kwa mambo yanayohusiana na mambo mawili. Jambo la kwanza, tuko hapa kwa sababu ya dhambi. Tuko hapa kwa sababu ya nini? Tukubaliane tu kwamba mtanielewa baadaye vizuri. Napendaga nikizungumza napenda kurudia kama tuko pamoja. Tuko hapa kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Lakini pia jambo lingine la pili, tuko hapa kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya nini? Imani. Hivyo vitu viwili ndio vimetufanya tufike hapa. Sasa kwa nini dhambi imetufanya tumefika hapa? Na kwa nini imani imetufanya tumefika hapa? Ndio taratibu kabisa ili nielewe, maana usiponifuatilia vizuri utanielewa. Tuko hapa kwa sababu ya dhambi kwa sababu gani? Tangu zamani haikuwa mpango wa Mungu, na hata sasa haikuwa mpango wa Mungu watu kuzeeka. Sababu nimetokea kukubali sana. Hivi unaitwa mzee nani? Mzee Abdalla. Yaani mzee Abdalla kwa kubaki vile vile ulivyokuwa kijana. Kuna muda mimi huwa nikikaa naangalia picha zangu za miaka 5 iliyopita na hii ya hivi karibuni, naona kabisa nimeanza kuzeeka. Lakini mpango wa Mungu haukuwa ni kwamba binadamu afanye nini? Azeeke. Sio maneno yangu, ni maneno ya vitabu vitakatifu. Lakini kwa nini tunazeeka? Tunakuja kuzeeka baada ya nini? Dhambi. Tuko pamoja wazee wangu? Kwa hiyo tunazeeka kwa sababu ya dhambi. Na sio kuzeeka tu, tunateseka. Unajua nikianza kutuleta daktari au tukaanza kuwauliza hapa, kuna mmoja anabanwa kifua, kuna mwingine anakohoa, kuna mwingine ana maumivu ya miguu, kuna kila mmoja anakuwa na changamoto yake. Lakini huo huko mpango wa Mungu. Kuugua, kuzeeka, kuteseka na kila changamoto ambayo tunaweza tukapitia katika dunia hii haukuwa ni mpango wa Mungu, na hata sasa sio mpango wake. Mpango wa Mungu ulikuwa ni mwanadamu aishi akiwa na afya njema milele na milele. Sasa shida wakaleta wale wazee wetu pale, Adam na mke wake mpenzi sana hao, walivyokula au walivyofanya kinyume na mapenzi ya Mungu au na maelekezo ya Mungu. Sisi sasa tangu pale vizazi kina Ibrahimu, kina nani, mitume wakapita nani, mpaka tunafikia hapo, tumeendelea kupokea matokeo ya kile walichokuwa wamekifanya. Kwa hiyo tunaishi katika dunia ambayo ina matokeo ya dhambi. Sasa ndio maana tunakinywa hicho kikombe, tunaumwa, Hiki tunafanya hivi, tunafanya vile. Takbiri jamani. Sasa kwa nini imani? Nimezungumza kwa nini dhambi na kwa nini imani. Kwa nini imani? Baada ya dhambi kutokea, Mungu anatengeneza njia ya kuhakikisha anawarudisha watoto wake binadamu, kazi ya mikono yake,
Na hata nikiwa mzee mwenye mvi,
hata akiwa mzee mwenye nini? Najua wote mna umri hapo, sema mmezifunika.
Ee Mungu, usiniache,
Mungu usiniache.
hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako.
Hivi mmesikia anachosema Daudi? Daudi anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba hata akizeeka anatembea namna hii, Mwenyezi Mungu asimwache, hata awaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zake. Yaani anachoomba Daudi kwa kifupi ni hiki, anahitaji kuambia wajukuu, anahitaji kuambia watoto wake, kizazi chake kwamba jamani, Mwenyezi Mungu ana nguvu na anaweza. Sasa niambie wewe mzee wangu au wazee wengine wa siku hizi, huwa mnaambia nini kizazi chenu? Maana wazee wengi sio nyinyi, wazee wengi sio nyinyi, wanawaambia vijana wao, chukua hii, uganga mwingi, ushirikina mwingi. Hivi nyie ni mimi tu ninayesikia haya mambo na nyinyi pia mnasikiaga? Si unasikia kwamba mtu karithishwa mikoba, karithishwa na nani? Na babu. Karithishwa mikoba na nani? Na bibi. Mshakusikia mtu karithishwa mkoba na kijana mwenzie? Mikoba inakuwaga na nani? Na wazee. Asanteni kwa kunilinda, maana mmenilinda vizuri. Sasa ili uweze kuweza kusimulia nguvu za Mwenyezi Mungu ni lazima. Kichwa chenye mvi ni taji Anachosema hivi, mzee mwenye mvi amevaa yani nini?
Ya utukufu.
Taji ya utukufu. Soma tena.
Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu, kama kikionekana katika njia ya haki.
Ehe. Ikionekana iko katika njia nini? Kwa hiyo ili hizi mvi zenu ziwe ni taji ambazo zina manufaa. Jambo la kwanza tushakubaliana kwamba hizi mvi zinakuwa ni taji, lakini ili ziwe na faida kwetu sisi kizazi chenu, ni lazima nyinyi muwe katika njia nini?
Ya haki. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu mwenye haki, wewe ni Mungu wa watoto wote, na kwako hakuna kijana wala mzee, maana wote ni watoto wako. Tunakuja mbele zako wakati huu na wasaa huu tena. Umeweza kutuleta hapa katika kituo hiki cha kulelea hawa wazee, na kwa sababu wazee hawa ni watoto kwako, tunawaombea baraka zako ukamimine kwao, ukawabariki wao pamoja na waangalizi wao, watumishi ambao umewaweka kuwasaidia. Mungu, wape maisha marefu, wape afya njema, na Mungu tunaomba uzidi kuwapatia baraka na kuwagusa ikiwa wanaugua, ikiwa wanapata maumivu, ikiwa kuna muda wanapata hasira. Leo wamejifunza ya kuwa wewe ni Mungu unayetaka waweze kuyaachilia, waweze kusamehe, ili mioyo yao iwe na amani na furaha. Nafasi, kwa maana Mungu wetu tuna ulinzi utokao kwako. Ukibariki kituo hiki, ukitakase kwako Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sisi hapa wazee wa Sebleni, kwanza tunashukuru nyie kuja kututembelea kila mara, mnakuja mnatuletea, lakini sisi nakuombeni hata kama hamna kitu, kwa sababu mtu kwa baba yake si lazima aende na chochote. Mtu baba yake unaweza kwenda kumuona tu wakati wote nyumbani nyumbani, lakini sio sema mimi sina kitu.
Nyumbani ni nyumbani.
Wewe nenda kwa baba yako, kwa sababu thamani ya baba yako hata ukipeleka bilioni haifiki, inafika au thamani bilioni inafika, kwa sababu wakati muone kwa mama yako tabu aliyompa tabu nyingi umempa, lakini kastahimili mpaka umezalia. Basi wewe kwa baba yako na kwa baba yako, si lazima uende na pesa.
Sawa sawa.
Wewe nenda tu kwa baba yako, baba, nimekuja, habari gani mzuri, umempata gwanda, umemtupia kwa ile umepata basi hivi, lakini usikose kwenda kwa wazazi wako.
Amen.
Kama matunda tumefurahi, kwa ujio wenu tumefurahi, uwepo wenu sasa hivi tumefurahi, tumeongeza siku na tupata baraka nyingi katika mioyo yetu.
Amen.
Kwa hiyo tunawapenda, karibuni sana, tuendelee kuwa pamoja.